Kaunti yetu ya Kwale hatujatosha kuwa na talent school ya soka, nikimaanisha academy.
Hilo ndio swali ambalo Kwale County walipoingia kwenye county administration, hiyo ndio ilikuwa aim yao, ndio target yao hasa. Governor Mvurya ilikuwa ni kubuild hiyo academy. Mimi nilipoanza mpaka nilipochukua 2014 ilikuwa najua I'll be the head coach wa hiyo farm, kwa sababu ilikuwa italelea watoto wa Kwale. Kwale kwanza tuko nyuma, imepitwa na wakati, twafa maskini, tuna talent kubwa kabisa ya mpira hapa. Hakuna hati mimi nasikia sijui Nairobi, Western, sijui wapi. Hapa kuna abundant of talent kwa sababu mpira uko kwenye damu hapa. Vijana wanajua mpira by birth. Kitu muhimu wanataka kulelewa, wapewe approach ya mpira. Sasa unajua talent bila kuinoa huwa inakufa, haionekani. Itaingia na old ideas, mwisho itamalizikia pale, lakini kumbe ikilelewa sisi na mlezi yuko ni mimi Ibrahim Kingunge, mimi ndio head coach, ingekuwa head coach, sio mtu mwingine, because sisi tumekuja kwenye county basis. Sasa tukija kwenye county basis, sisi wenyewe tujiendeleze, na mtu wa maendeleo ni mimi, na mimi nishaonesha kuwa I am capable. Nimeleta cups mbili za Kenya in five finals za inter county, mimi nikachukua mara mbili. Kwa maana hiyo, hii ndio ilikuwa ni idea ya county ya Governor Mvurya. Lengo lake mwanzo ilikuwa ni academy ya soka ifanyike. Mawaziri wake waliniambia, waziri aliretire. Mimi ilikuwa na hope kubwa kuwa tukimaliza miaka 3 tu, ikimaliza ile stadium, skuli ishajengwa hii academy, na hii academy ingekuwa imepeleka vijana nje, pengine hata sasa ingekuwa kama 40 from that time, because hii Kwale in general iko so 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 blessed na talent hizi za kisoka. Hata tunaona kuwa, mi husikitika sana, mara nyingi nazungumza kuwa watu Kwale watakufa maskini, wachezaji they will die poor because wachezaji wote sasa wamecheza mpira mkubwa ambao hawakupata ile knowledge ya leo wameisha, because after 5 to 6 years, 10 years you are finished, na wewe umepitwa na age. Sasa itakuwa ni hivyo, ina circulate namna hiyo, ina run na circulate, watu wanakufa maskini Kenya hapa Kwale, na tuna talent kubwa. Wenzetu kule Rift Valley wana mbio, wanalelewa, wanaleta macoach kutoka abroad, wanawacoach, wanawapeleka outside. Akienda kwa competition tu arudi na 20 million race moja tu. Sisi hapa wachezaji wetu hata chakula hawawezi kununua, yeye na familia yake anashindwa kujilea. Kwa hiyo wachezaji wetu wamekuwa maskini kwa sababu ya malezi ya hiyo Kwale County yenyewe, ambapo ilikuwa inataka kulelea hiyo academy. Ingekuwa by this time miaka kama 6 hii au 7, ingekuwa watoto wamepiga hatua. Mpaka sasa hatuna vijana wote ambao tumepromote, lakini tungekuwa tumepromote vijana wengi sana by this time, because mtu akilelewa kimchezo from an youthful stage, basi yeye after 4 to 3 years atakuwa pro, atakuwa marketed. Naam.